Kwa hiyo Nabii Suguye, karibu Global Publishers.
Nashukuru sana.
Unaweza kujitambulisha na kujieleza ulikotoka na mahali huduma yako ilikofikia na idadi ya watu ambao unawafikia.
Ya, naitwa Prophet Nicholaus Suguye. Natokea kanisa la WRM ambayo linapatikana Kivule Matembele ya Pili katika jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania. Na kwa kuzaliwa nazaliwa natokea Kibaha, ila ni asili Kagera, mchanganyiko Kagera na Kusini. Yeah.
Kagera Kusini.
Kagera na Kusini.
Okay.
Yeah.
Sawa. Twende kwenye huduma, maana tumekufahamu kwa sababu ya huduma. Ilianzaanzaje na wazo lilikujaje? Ni watu wengi wanaanza kwa njia tofauti. Kuna mwingine anakuwa ameona maono, kuna mwingine ameoteshwa. Sasa ya kwako ilikuwaje na kuamua kufuata njia hiyo na sio njia nyingine?
Yeah, ni ushuhuda mrefu kidogo na lazima itabidi nifupishe, lakini nilipata maono ya kumtumikia Mungu miaka zaidi ya 20 iliyopita.
Yes.
Nakumbuka by that time nilikuwa ninafanya kazi ya security kwenye kampuni moja ilikuwa inaitwa Grey Security Company Limited, na site yangu ilikuwa ni hapo Coca-Cola kiwandani hapo na kwenye residence pia.
Yes.
Na kutoka pale nikiwa kiwandani pale, tayari nilikuwa na background nzuri ya wito wa kazi ya Mungu, lakini nilikuwa mbishi kukubali wito wa kazi ya Mungu. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo nikiwa kwenye lindo nikaona maono ya, nakumbuka ulitokea mwanga mkali kwangu, alafu ukatokea kama kiwiliwili kinakuja, kitu hakina kichwa wala miguu, lakini kiwiliwili kinakuja. Kilipofika chini pale kikaota mikono, kikaanza kuandika chini maneno ambayo yalikuwa hayasomeki kibinadamu. Na kuanzia pale Mungu akaongea na mimi, akaanza niambia kwamba wakati wa kunitumikia umefika. Na alipoongea na mimi kwamba wakati wa kunitumikia Mungu umefika, akaniambia unahitaji kujiandaa. Kwa hiyo nilipotoka pale nilishikwa na utata kwenye kinywa, nikawa siwezi kuzungumza. Waliokuwa wananiona pale nikiwa getini walikuwa wananiongelesha, lakini nikawa siwezi kuzungumza. Kwa hiyo nikawa nalia tu, natoka na machozi, nalia tu. Na nakumbuka site commander wangu pale alinipa ruhusa, akaniambia nenda nyumbani. Kwa hiyo nikatoka siwezi kuzungumza mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani baada kama ya masaa kadhaa, kwenye kama saa 3 usiku, ndipo mdomo wangu ulifunguka na Mungu akaniambia hutakiwi tena kurudi kule, unatakiwa nitumikie. Lakini nikirudi nyuma kidogo, hiyo ilikuwa ni mwaka 2001 sasa kuanza kazi. Lakini mwaka 98 hii nakumbuka nilikuwa kwa wazazi wangu Kijichi. Baba yangu wa kiume mlezi alikuwa anafanya kazi benki. Na nikiwa pale nilipata maono ya Yesu Kristo mwenyewe kwenye kama saa moja. Alinitokea akiwa amevaa kanzu ndefu na mshipi amefunga kiunoni. Na aliniita akaniambia kwamba wewe ni Niko kwa jina lako, lakini akanipa tafsiri jina langu. Akaniambia unayo nyota kubwa sana inayong'aa ambayo inaenda kuonekana dunia nzima. Anasema mimi nakuita, nataka uende ukawaponya na kuwafungua watu. Lakini sikujua ni lini hiyo karama, hiyo nguvu itatokea dhahiri. Basi na pale pale hata nikapewa mpaka na mke nitakayemuoa nikiwa simjui, ambaye niko naye mpaka sasa hivi. Kwa hiyo that is another story. Ndio maana nakwambia ni story ndefu. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa ndio hiyo mwaka 2001, nakumbuka miaka 4 baadaye nilikuwa nimemaliza form 6. 2001 hiyo sasa niko katika hiyo 2001 2000 na yes, nipo kwenye lindo ndio natokewa na iko kitu sasa. Kwa hiyo nilipotokewa ikabidi nianze maandalizi. Lakini mwaka 2005 Yes, kanisa langu linithibitisha wakati ninasali Mwananyamala Pentecoste. Linithibitisha kuwa kama mwinjilisti rasmi. Ingawa huko nyuma nilikuwa nafanya huduma za uinjilisti. Nikawa officially kanisa la Pentecoste kama mwinjilisti. 2006 Bwana akasema na mimi niende Kivule. Kwa hiyo nilipoenda Kivule nikaomba kibali kwenye kanisa langu na wakanipa nafasi ya kwamba nenda kamtumikie Mungu kama Mungu amekuita. Kwa nilipofika Kivule nikaanza huduma nikiwa mimi na mke wangu, watu wawili ndani chumbani. Wakati tunaimba, tukaona watu wanakuja, na walipokuja wakawa wanasema kwamba tulikuwa huko nje tukawa tunasikia sauti za watu wengi wanaimba hapa, lakini tunashangaa mko watu wawili. Kwa mimi nikajua kwamba malaika alikuwa anaongeza zile sauti zetu kule nje. Basi kwa hiyo walikuwa wanakuja pale sasa, ilikuwa nikiwekea mikono walikuwa wanaponywa kama wana magonjwa. Wiki mbili nimekaa pale kwangu, nikapata sehemu ya kukodi pale Kivule Forest kwenye sekondari moja inaitwa Mbonea, nikakodi pale.
Najua.
Yeah. Nikakodi pale, nikalipia miezi 6, nikapata frame. Lakini ndani ya miezi 6 ile mitatu ya mwanzoni watu wakawa wamefika zaidi ya 50, kutoka watu watatu, mimi, mke wangu na mfanyakazi. Kwa sababu nakumbuka muujiza wa kwanza alikuja mzee mmoja alikuwa hawezi kutembea kabisa. Tumia magongo, nilipomwekea mkono akasimama akaanza kutembea. Lakini walikuwa wanakuja na mashetani na mapepo, ndio yani ilikuwa sio ya kuzungumza. Ukitamka neno tu basi walikuwa wanalipuka, wanafunguka hapo hapo, wanalipuka, wanafunguka hapo hapo. Kwa hiyo pale pakawa pafupa padogo. Ndio kutoka pale nikapata pale ambapo nilijenga kanisa sasa hivi, nikalipia milioni 2.5. Basi ndio kazi kawa ya mpaka sasa hivi tunazungumza, zaidi ya watu 5,000 wanaattend pale.
Huduma hiyo ndio. Sawa. Tuambie kwanza hiyo WRM kirefu chake ni nini, na mtu ambaye hajui kabisa ni kitu gani anaweza akajua nini inapatikana wapi, na kama kuna matawi labda nchi nzima yako mangapi?
Yeah. Sawa kabisa. WRM kirefu chake ni The Word of Reconciliation Ministries. Ile ni word ya neno. The Word of Reconciliation Ministries inatokana na kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5 kuanzia mstari wa 18 hadi wa 19, ambayo inasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu ambaye alitupatia sisi na nafsi yake. Akasema naye akamtoa Yesu Kristo akawa kipatanisho yeye na sisi, naye ameweka ndani yetu neno la upatanisho. Naye ameweka ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo ile neno la upatanisho ndio inazaliwa kwa Kiingereza The Word of Reconciliation Ministry. Kwa Biblia ya Kiingereza inatamka kama namna hiyo. Na Mungu alinipa ile kuisimamia tu. Unajua maandiko yanasema ya Kaisari apewe Kaisari na Mungu apewe Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ili tupate registration serikalini inahitaji tuwe na jina.
Ni kweli.
Kwa hiyo Mungu akanipa hilo jina la huduma ya upatanisho, kwa maana ya kwamba ni huduma ambayo ilikuwa ndani ya Yesu na ndio iliyomfanyia Yesu aache mbingu kuja duniani kuwakomboa wanadamu. Kuchukua nafsi ya Mungu na kuiweka pamoja na nafsi ya mwanadamu, ilihitajika mmoja mwenye nafsi, Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa ile huduma iliyokuwa nayo Kristo, Mungu alikuja akaiweka ndani yangu ili niweze kuwasaidia watu. Kwa hiyo ndio jina lake liko na The Word of Reconciliation Ministry. Nasimama kama ministry, kama huduma, lakini kama kanisa. Na kutokea pale tuna matawi Bagamoyo, tuna matawi Kilimanjaro, sawa, lakini ya tuna tawi pia nje ya nchi.
Safi. Nje ya nchi pana zaidi, ingekuwa specific ni nchi gani?
Nitakwambia siku nyingine.
Sawa sawa, hilo hatutalazimisha, lakini siku za Jumapili kunakuwa na flow kubwa ya watu wanakwenda kwenye nyumba ya Mungu, nyumba za Mungu sehemu tofauti tofauti, lakini kwa uelekeo ule tunaona watu wakisema tunakwenda kwa Nabii Suguye, tunakwenda kwa Nabii.
Yeah.
Sasa huwa tunajiuliza ni nini special wanachokifuata kule na kuacha sehemu zingine zote?
Biblia inasema kwenye mzoga tai wanakusanyika. Manake kwenye kitu watu watapatikana, wataenda. Na ukisema kuna nini kule, mimi nitakwambia kwamba kuna majibu ya watu. Kwa maana ya kwamba wanachokifuata pale wanakipata, na wanaporudi wanawaambia pia na wenzao kwamba mimi nimepata na wewe nenda. Kama mtu anakuja ana majini, Akifika pale anafunguliwa na kuwa mbali na majini. Hawezi kukaa kimya, lazima atamwambia na mwingine. Kama mtu anakuja pale ana magonjwa na HIV, anakuja pale anapokea uponyaji, anakwenda kumhospital HIV negative, atamwambia na mwingine pia. Kama mtu anakuja pale ana changamoto ya miguu, let's say labda ana ulemavu wa miguu, anakuja pale anafunguliwa, atamwambia na mwingine. Kwa hiyo niseme kuna nini kinachofanya waje pale ni kwamba kuna nguvu ya Mungu, kuna uwepo wa Mungu ambao unakutana na mahitaji ya watu kupitia Prophet Suguye.
Sawa. Kuna matumizi ya njia zisizo za njia za giza kwa ajili ya kuvuta waumini, na limekuwepo sana na linazungumzwa kwamba unajua hawa wanatumia dawa kupata waumini wengi, na wewe ni mmoja wa wenye waumini wengi. Hilo likoje?
Unaliamini hilo?
Sisi sio manabii, sisi ni watu wa kawaida.
Wewe unaliamini hilo?
Kwa hiyo manabii ndio wanaweza kutuhakikishia hilo.
Okay, sitaki kuamini hicho kitu, ila msingi wa Tanzania na wa Afrika ni ushirikina. Tunazaliwa tunaveshwa ilizi kiunoni. Tunazaliwa tunaogeshwa dawa na mganga wa kienyeji. Tunazaliwa tuna ilizi kwa pani, tunaveshwa. Kwa hiyo ukuaji wetu wote tunaona kwamba nguvu za giza ndio zenye uwezo zaidi kuliko Mungu aliyetuumba. Kwa hiyo kwa msingi huo, kila anayeonekana ana nguvu ya Mungu, kila anayeonekana anafanya vitu vya kushangaza kwenye society, anaonekana anatumia nguvu za giza. Kwa nini mtu anaamini hivyo? Ni kwa sababu ya msingi aliyokuliamo. Ule msingi ndio unamfanya aamini vile. Lakini mimi sizijui nguvu za giza kwa sababu kwanza chimbuko langu mimi, umenisikia? Mimi nimelelewa na babu.
Sawa.
Babu yangu alikuwa ni katekista wa kanisa Katoliki. Mimi nilikuwa niwe padri. Sawa? Mimi nilikuwa nikasome seminari ya Visiga Kibaha. Nimekwambia nimezaliwa Kibaha. Sawa? Kwa hiyo they know me very well pale Kibaha Kongowe. Umenisikia? Na sikuwahi kuona babu yangu akiwa anahangaika na nguvu za giza, although zilikuwepo. Although zilikuwepo kwenye jamii. Sawa, walikuwa wanapagawa, walikuwa wanaitwa kwa babu pale na wamwagia maji ya baraka, wanatoka wako vizuri. Lakini mimi sikuona babu yangu akija, babu yangu akiwa anajiassociate na hizo nguvu za giza. Sasa kwangu mimi siamini kwamba nguvu za giza zinaweza zikaleta watu kanisani. Yaani naamini mahali ambapo Yesu Kristo yupo wazi wazi kwa nguvu zake, watu lazima watakuja, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alikuwa mwenye mvuto namba moja wa kuwavuta watu. Mahali Yesu alipokuwepo, maelfu ya watu, maandiko yanasema walikwenda wakakanyagana. Hata kama alikuwa anakwenda beach, kando kando ya bahari ya Galilaya, hata kama alikuwa anakwenda nyikani, bado watu walikuwa wanajaa, wanafumuka wengi sana, wanakwenda kupokea kile ambacho yeye alikuwa nacho. Kwa hiyo kwangu mimi nguvu za giza it's nonsense.
Sawa. Ninyi ni kwanza tuseme ninyi, lakini tuseme baadhi ya manabii na maaskofu na wachungaji wakuu wa makanisa haya mapya haya ya kiroho. Ninyi mna maisha mazuri, yani makanisa haya ambayo yamekuja baadaye, ukiondoa KKKT na RC na Anglican, yamekuja 90s kuendelea huku kwetu.
Mapya una maana gani? Na Kwani kuna makanisa ya zamani, makanisa yaliyoko hayana hata umri wa miaka 200.
Sawa. Anyway, haya sasa tuyaite ya kiroho, haya ya kiroho.
Okay.
Ninyi mna maisha mazuri sana na ya kitajiri, lakini waumini wenu wanaishi kwa tabu sana, na wakati mwingine hata hiyo sadaka mtu anaitafuta wiki nzima, ila ninyi mmejilimbikizia mali na wengi ni matajiri. Unasemaje kuhusu hilo?
Inategemea na mtumishi anaamini nini. Sio wote ni matajiri. Kuna watumishi wengine wanaishi maisha ya ufukara kabisa. Wako wengine wanaishi maisha ya kati. Wako maisha ya chini ya kati na wako maisha ya juu. There are those people, those servant of God who are living in moderate life. Lakini ni kiwango chake cha yeye kuamini mpaka anaishi moderate life. Mimi siamini kwenye kuishi moderate life. Hata kama naishi kwenye moderate life. Of course I'm living in normal life. Lakini siamini Kwamba ukiitwa na Mungu utakuwa na maisha ya kawaida, kwa sababu Mungu sio wa kawaida.
Kweli.
Mungu yuko mbinguni, lakini Biblia inatuambia kwamba kule mbinguni, barabara za mbinguni zimepambwa kwa dhahabu safi, kwa lulu safi. Kiti cha enzi cha Mungu kimefunikwa na utukufu mkubwa wa kila aina ya madini. Kwa hiyo Mungu kama mfalme mwenyewe kwenye utawala wake ana vitu vingi sana vizuri, ana utajiri mwingi sana. Kwa hiyo walio kwenye ufalme wake lazima wafanikishe, lazima waishi vizuri. Kama mimi nitakuwa na maisha mabaya, sitakuwa na tofauti na mganga wa kienyeji. Kwa sababu mganga wa kienyeji atakwambia nina uwezo wa kukupatia milioni 50 lakini nipe shilingi 10,000. Swali linakuja, yeye hataki milioni 50. Kwa nini akupe wewe milioni, wewe umpe shilingi 10,000 alafu akupe milioni 50? Kwa nini asichukue yeye? Hiyo, huo ni utawala wa nguvu za giza sasa tunasema hapo. Kwa hiyo kwa Mungu swala la mtumishi kuishi maisha mazuri mimi naona ni la kawaida. Kuishi maisha tajiri ni kawaida. Na muumini kuishi maisha ya chini, it's depend the way anavyomwamini yule mtumishi anayehubiri. Kama unaniamini mimi ninachokihubiri, ninachokizungumza, lazima na wewe ufanikiwe.
Na yale matangazo ya kwamba njoo huku kwetu utapata nyumba, utapata gari, utapata utajiri, tunayasikia sana kwenye makanisa haya ya kiroho, lakini watu wakienda kule wanakamuliwa hata kile kidogo walichonacho, na wala hakuna cha gari, hakuna cha nyumba, hakuna cha utajiri, na kama ni maduka haya na yenyewe wanafunga, biashara zinaharibika. Kwa hiyo inakuwa ni kama sehemu ambayo wamekwenda kupoteza hata kile walichonacho. Wewe unaonaje?
Kwangu ulishasikia?
Lakini wao wengine tunasikia.
Sawa, nisingependa kuwazungumzia kwa wao wengine, lakini tuna tofautiana namna ya kuingia kwenye bahari na kuvua samaki. Sawa? Yeah, kama unaingia baharini, Yesu Kristo alimwambia Petro wakati anamkuta anavua samaki, akamwambia sasa hivi unavua samaki, lakini mimi nitakubadilisha, badala ya kuvua samaki uwe mvuvi wa watu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa tayari kumpa ndoano au chambo ya kiroho ili aweze kuvua samaki ambao ni watu na kumtoa kule baharini. Sasa aina gani ya ndoano huyu mhubiri anatumia ili kuvua watu kuleta kwa Mungu, anajua yeye mwenyewe. Na kama anamvua mtu, yule mtu anafanikiwaje sasa baada ya kuwa nyumbani mwa Mungu, anajua yeye mwenyewe. Lakini on my side, kama nitakwambia njoo nitakuombea, utapata kitu hiki, ninajua Mungu ameniambia. Sikuiti kwa maana ya akili ya kibinadamu alafu usipate hicho kitu. I'm not like that.
Sawa. Wanafufua watu. Wewe unaweza kufufua mtu?
Sio mimi ninayefufua, ni Yesu Kristo anayefufua.
Yaani sasa kwako sawa ni Yesu Kristo. Wewe ulishawahi kupitia kwako wewe ulishawahi kufufua mtu?
Kwangu ilishotokea ndio.
Ilikuwa unaweza kutueleza labda ilikuwaje na yule mtu alikuwa amekufa katika mazingira gani na kupitia wewe yule mtu akafufuka?
Kuna mtoto mmoja ambaye ilikuwa nilipewa taarifa, alikuwa yule mtoto alikuwa na kifafa na alikuwa anaweza akashikwa na kifafa akaanguka, baada ya dakika 5-10 anaamka, 5-10 anaamka. Ilikuja kumtokea hiyo, alafu ilikuwa ni majira ya saa 3 asubuhi, wakajua kwamba yule mtoto
Amekufa.
ni kifafa cha kawaida. Kwa hiyo yule mtoto kwenye kifafa cha kawaida wakamsubiri kuanzia saa 3, saa 4, saa 5 akawa hajaamka. Saa 6 mchana hajaamka. Wakajaribu kuendelea kumwacha mpaka majira ya saa 10 jioni bado hajaamka. Wakawaita wazee na majirani kivule, na walipomwangalia wakamwona yule mtoto hana uhai. Mimi nikatoka kanisani majira kama ya saa 1:30, nikafika nyumbani kwangu. Nilikuwa na watendakazi kama wawili hivi, no, mmoja pamoja na familia yangu. Nikaja kuletewa taarifa Kwamba mtumishi wa Mungu, wanakuhitaji watu pale, kuna mtoto tangu saa 3 asubuhi mpaka sasa hajaamka, na wanataka kwenda kumpeleka hospitali kwa taratibu zingine, kumpeleka mochwari. Kwa hiyo kabla hawajaondoka walikuwa wanakuomba. Nikamwambia okay, mimi nitafika. Kabla sijaondoka alikuja kijana mwingine ambaye nasali naye kanisani kwangu. Akafika pale akaniambia, baba, wanakusubiri. Nikamwambia sawa, nakuja. Nikachelewa tena. Kwenye kama saa 2 hivi na robo akaja mama yake yule mtoto ambaye pia ni mshirika wangu, alikuwa mtenda kazi. Kapiga hodi tena akaniambia, wanaomba sana uende. Nikasema ninakuja tena. Na ni kama Mungu alikuwa ananichelewesha makusudi. Baada kama ya nusu saa akaja mama yake mzazi yule mtoto. Mchungaji, naomba msaada wako, ni mwanangu tena hayupo, kwa naomba unisaidie, tupeleke hospitali. Nikamwambia okay, nakuja. Yule mama akaondoka kwa akiwa analia. Tena akasema mimi siondoki mpaka tuende pamoja. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, nakuja. Alivyoondoka akaja mjumbe wa nyumba 10. Mungu akaniambia nenda naye sasa. Mjumbe mwingine akaja akaniambia, mchungaji, tunaomba msaada wako. Tumeshakuja zaidi ya mara 3. Nikamwambia nisubiri tuondoke wote. Tukaongozana naye, mimi na mtendakazi wangu na mjumbe wa nyumba 10. Tukafika kwenye tukio, tukakuta watu wamejaa, wengine wako nje, kila mtu anaongea lugha yake. Mwingine anasema kwamba tulikuwa naye jana mtoto anacheza, tulikuwa naye hapa sijui asubuhi, wanahuzunika hivyo mpaka na majirani. Kwa hiyo nikafika nikauliza mmemweka wapi? Wakaniingiza kwenye chumba ambacho alikuwa amemweka. Nikafika pale nikakuta kule wanawake wengine wameshamfunika na nguo. Mama yake yuko wapi? Wakanionyesha. Nikamwambia wengine watoke nje, nibaki na huyu mama. Nikabaki na mama yake mzazi, nikabaki na mtendakazi wangu mmoja na yule mama pia mtendakazi alikuwa kuja kuniita mara ya pili pamoja na mwanawe. Nilipotoa nje wale watu, nikamwelekea yule mtoto. Nikamwambia Mungu, kwa utukufu wako naomba mtoto amke. Kwa nikaamuru kwa jina la Yesu mtoto amke. Nilipoamuru vile yule mtoto kwa jina la Yesu mtoto akapiga chafya. Alipopiga chafya mara ya kwanza, nikaamuru tena akapiga chafya mara ya pili, akapiga mara ya tatu, akafungua macho. Nikamwambia jina lake alikuwa anaitwa Boni. Nikamwita Boni, amka. Akaamka. Akamaliza form 4 nani mwaka jana. Akaamka mzima mpaka sasa hivi yupo.
Na anajua habari hiyo kwamba
Anafahamu. Njoeni mumtafute.
basi nafikiri tutakwenda kumtafuta kama tunahitaji kupata upande wa pili.
Yeah. Kwa hiyo haikuishia tu hapo, lakini yuko pia mchungaji mmoja na yeye. Ni kesi kama na yeye pia Mungu aliweza kumfufua. Please nipe lingine.
Sawa. Maswali yanakuwa ni mengi. Kwanza utupe ratiba ya wiki nzima na namna ambavyo watu wanaweza wakapata huduma yako, na kama kunakuwa na mikutano natarajia kufanya lini na wapi, alafu tutaendelea.
Okay, ratiba ya nyumbani mwa Mungu huwa ni kila Jumapili. Inakuwa na registration kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kwa ajili ya wenye matatizo mbalimbali ambao wanaingia kwenye mstari wa maombi. Sawa, tuna ile prayer line. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye ile registration naona unafurahi tayari ushaandaa swali lingine. Kuna swali tayari umeshaliandaa. Kwa hiyo kwenye ile registration tunawaandaa kwa ajili ya siku ya Jumamosi. Na Jumamosi wanafanyiwa maombi wageni ambao wametoka au nje ya Tanzania kwa sababu ya ile television. Tumekuwa tukipokea wageni pia kutoka nje ya Tanzania. Alafu Jumapili wanakuwa wanamaliziwa yale maombezi. Kwa hiyo anaanza Jumaa ni kama dozi. Jumamosi, Jumapili wanamaliza. Then Jumatatu wale wageni kutoka mikoani au kutoka kama ni nje ya nchi nakuwa nawaona, alafu tunawaaga. Wanakuwa wanaondoka. Na wengine tunawaambia kwamba wakafanya check up kuja kutuletea vipimo tena kujiridhisha je wamepona au.
Mikutano ya ile mikutano mikubwa.
Mikutano sasa ya Injili tarehe 27 ya mwezi huu Septemba, kwa mara ya kwanza nitakuwa natoka nje ya kituo changu ambacho Mungu alikuwa ameniweka.
Pale Kivule. Sijawahi kutoka tangu nimeitwa na Mungu. Na Mungu ameniambia nitoke ili kwenda kuikomboa nchi. Amenipa mzigo mkubwa sana kwamba kwenda kushindana na nguvu za kichawi na majini ambayo yamekuwa yakitesa nchi na kudumaza kwa muda mrefu. Unasikia? Kwa hiyo hii itakuwa ni hatari zaidi na nafikiri mtakuja kuiona. Kwa hiyo nitaanza na viwanja vya hali ya hewa tarehe 27 ya mwezi wa 9 kwa muda wa siku 5. Kwa hiyo itakwenda mpaka tarehe 1 na itakuwa kila siku ya saa 9 tunakuwa tunaanza mahali pale, lakini siku ya mwisho ambayo itakuwa ni Jumapili tutaanza pale pale kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kwa hiyo ile ibada inayofanyika Kivule siku hiyo itafanyika pale.
Jumapili hiyo siku itafanyikia pale, yes.
Sawa.
Yeah. Na tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata ushirikiano mzuri. Mamlaka ya viwanja vya ndege limetupa iko kibali, lakini pia jeshi la polisi limetupa kibali na kutugarantii ulinzi. Yeah. Namna hiyo. So tuna vibali vyote.
Approximately una waumini kiasi gani?
Tarajia kuwa na watu wangapi watakaokuja kwenye mkutano au
Ambao unawahudumia kwenye huduma yako mpaka sasa? Unaweza ukafanya approximation, labda unahudumia watu wengi kiasi gani?
sasa hivi na makanisa ya aina mbili. Nina kanisa la pale Kivule, nina waumini ambao kanisa la kwenye TV la watu wa nje ambao wengine hawafiki pale Kivule. Inawezekana hata wewe ni mshirika wangu pia.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukisema na wangapi kwa pale, nina zaidi ya 5,000.
Sawa.
Zaidi ya 5,000 kwa pale. Kwa sababu once you will attend there kanisani utakuta ndani kwenyewe tuna gorofa pale juu na chini. Kwa hiyo chini wanajaa, gorofani juu wanajaa mpaka kwenye ngazi. Lakini nje tumeweka mahema, tumeunganisha mahema kama 8. Sawa? Yanajaa kule tulipounganisha zile hema 8. Kwenye uchochoro wa kupitia njia pale kuna sehemu na nyewe penye pamejaa. Alafu kuna sehemu tumepaua bati kubwa na nyewe pia panajaa. Kwa hiyo watu ni wengi. Ile sehemu yenyewe ni ndogo, haitutoshi.
Labda kama una mpango wa kuwa na kanisa kubwa sasa, kwa sababu sehemu inaonekana kuwa ndogo, kubwa ambalo litaenea sasa watu maelfu kwa maelfu.
Sijui kwa sababu kwa kile ambacho Mungu alichoniambia mimi, Mungu aliniambia nitachunga watu zaidi ya milioni 1 kukaa mahali pamoja. Zaidi ya milioni 1, na ndio sababu hata ya Mungu kuachilia hii TV kuja. Yeah.
Sawa. Kuna swala la umesema kwamba siku za Jumatatu mnaadmiti watu wenye shida na taabu mbalimbali.
Watu admit tunafanya registration.
Mnafanya registration ya Jumatatu na kuendelea.
Okay, admission sawa.
Kuna shida kubwa ya kiwango cha pesa mnachotoza kwa mtu ambaye anahitaji huduma. Ni huduma ipi na inahitaji kiasi kipi cha fedha? Na ni vizuri ukafafanua ile fedha ni ya nini, kwa sababu kumekuwa na notion nyingi kwamba ni sitaki kuyasema yale wanaosema watu, kwa sababu kuna maneno mengine yanatumika mabaya. Sasa ni vizuri ukafafanua ile amount ni shilingi ngapi na huwa ni ya nini.
Okay, good. Sawa sawa. Huduma kama huduma, huduma inahitaji fedha ili kuendelea, sawa.
Kweli.
Tunahitaji kulipa gharama za satellite. Sisi tupo katika satellite mbili.
Yes.
Tuna satellite ya Eutelsat ambao wako Ufaransa, na satellite ya Intelsat ambao wako Israel, Tel Aviv. Kwa hiyo TV inaonekana dunia nzima. Lakini hapa hapa kwenyewe tupo kwenye vingamuzi kama vya Star Times.
Kweli.
Wale huwezi kwenda na kukemea, wanataka hela. Wa China wale, unalipa hela. Sawa, unalipa more than 30 million pale kwenda hewani 24 hours. Sasa achana na hiyo. Sawa? Tukija katika huduma kama huduma, pale kwenye huduma kuna watendakazi ambao wanakuwa pale masaa 24 kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanakusikiliza wewe,
Ndio.
wanakusajili wewe kwa ajili ya kuingia kwenye mstari wa maombi kwa prophet.
Wale ni watu, sio robot. Wale wanahitaji kula, wanahitaji mahali pa kulala, wanahitaji nguo za kuvaa. Kuna wadada pale wanahitaji vitu vingine vya ndani vya kujistiri. Kanisikia?
Nakuelewa.
Pale watendakazi wale wamegawanyika. Acha wale wa register, kuna watu wengine wako call center. Sawa? Kwa hiyo mpaka hapo utaona kwamba kuna uhitaji fulani wa fedha. Sawa?
Ndio.
Sasa tuje kiroho. Kiroho, kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9. Sawa? Wakati mzee Nakishim ambaye ni baba wa ni baba ambaye mwanae ni Sauli au baba wa Sauli, walipokuwa wamepotelewa punda, Sauli alimchukua mfanyakazi, wakaenda kutafuta punda wakakosa. Walipokosa punda, mfanyakazi wa Sauli alimwambia Sauli hivi, katika huu mji yuko Masihi wa Bwana, yuko mtumishi wa Mungu, twende tukamuulize habari zetu kwamba hao punda tutawapataje na wameelekea wapi. Hii njia tutafanikiwa. Sauli akamwambia yule mfanyakazi wake, tutamwendeaje huyo mtumishi wa Mungu wakati hatuna kitu mkononi? Yule mfanyakazi akamwambia bosi wake, mimi nina robo shekeli ya fedha mfukoni kwangu. Tutakwenda kwa huyo mtumishi, tutampa hiyo robo shekeli, naye atatuambia habari ya njia yetu au punda wako wapi. Wakasema haya, twende. Na walipoenda na ile sadaka, sitaki kukukubalia kwamba tunatoza fedha, ile ni sadaka, sio tutumie, ndivyo ilivyo.
Sadaka, tutumie sadaka. Yeah, sawa, sawa.
Kwa hiyo walipokwenda kwa Sauli, kwa yule mwonaji sasa ambaye alikuwa by that time alikuwa ni Samueli. Samueli akawaambia kwamba punda mpaka sasa wameshaonekana. Mpaka sasa nyinyi hamjaona, wameshaonekana kwa sababu ya hiki ambacho mmekuja nacho kwa nabii. Kwa hiyo amani iwe kwa, lakini akawaambia na mambo mengine ambayo wao hawakutegemea. Lakini kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16:16 inasema wala msitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Msitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Mitupu.
Anasema lazima mtokee mbele za Bwana na sadaka. Sasa mpaka hapo tunaiona sadaka, lakini kitabu pia cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 40 mpaka 43, Yesu anasema hivi, anipokeaye mimi anipokee aliyenituma, na mpokeaye nabii kwa nabii ana thawabu ya nabii, na mpokeaye mwenye haki kwani mwenye haki ana thawabu ya mwenye haki. Akasema yeyote atakayemnywesha ngaa kikombe cha maji baridi, yeyote atakayemnywesha angalau kikombe cha maji baridi kati ya hawa niliowataja, nabii au mwenye haki, anasema thawabu yake haitampotea kamwe. Kwa hiyo mpaka hapo unapotokea mbele za Mungu au mbele ya nabii, kwa sababu nabii anasema kwa niaba ya Mungu, hautakiwi kwenda mikono mitupu. Hautakiwi kwenda hivi hivi, lazima uende na sadaka. Sasa sadaka gani unaitoa? Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12, 15 mpaka na 25, Mungu anamwambia Musa, utatoa sadaka hizi kwa watu wangu. Akamtajia fedha, dhahabu, akataja mpaka na aina ya nguo. Anasema kwa ajili ya nyumba yangu. Huyu ni Mungu anamwambia Musa. Kwa hiyo kuweka kiwango cha sadaka kwa watu, it is biblical. Kwa sababu mwingine hajui anatoa nini. It is, kwanza kuweka ni biblical. Maana mwingine anataka hajui anatoa nini. Lakini kile kiwango lazima kiwe kimesukumwa na Mungu mwenyewe kwamba kiweke kiwango hiki kwa ajili ya watu. Sasa kama Mungu ameongea, mimi mwanadamu atasema nini wasiogope. Kwa sababu najua ni Mungu ameongea aliyemfanya huyo mwanadamu. Kwa hiyo atatukana, ataongea vibaya, atasema nini, is up to him. Lakini ninachojua ni Mungu amezungumza na simamia mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo pale sasa kwenye registration Sawa, kwenye registration una support usajili wa kesho wa wengine. Kwa nini? Unakuja na vyeti kutoka hospitalini au na taarifa za ndugu yako ambazo sisi tunazihamishia kwenye karatasi za A2 ambazo sisi hatujaziokota, tumezinunua.
Ndio. Sawa sawa.
Utapigwa picha pale, tunaenda kuprint hiyo picha. Ule wino haujaokotwa, ile kamera haijaokotwa, lazima ikifa, kama lens imekufa inunuliwe nyingine.
Ndio.
Utafika pale, tunatumia marker pen kuhamisha taarifa zako kwenye ile karatasi. Kwa hiyo lazima usupport ile kununua marker pen nyingine kesho ikiisha. Sio, unaelewa vizuri?
Kweli.
Lakini yule mtu anayekusajili pale, kumbuka ni mwanadamu, lazima uwe na moyo wa huruma. Anakaa asubuhi mpaka jioni, hali kitu, hana mahali pa kulala. How can she survive? Ni logic tu ya kawaida ya mtu kuelewa. Unanielewa? Kwa hiyo kwa kutazama hili na kwa ufahamu, ikalazimu kumuomba Mungu na Mungu aruhusu kuweka hiyo chagizo kwa wanaokuja.
Kwa hiyo amount, unajua hawakatai kwamba watatoa sadaka, lakini kile kiasi kinaonekana kama ni kikubwa sana.
Kiasi gani?
Mimi sikijui kiasi ni shilingi ngapi, lakini unatoza hela nyingi zaidi ukilinganisha.
Unatakiwa ujue kiasi gani.
Wanasema 50, wanasema unatoza 50, 50,000 ndio haya vitu hivyo ambavyo umevieleza vyote hapa.
50 ya nini? Ya nini kwa mfano? Ni nyingi hiyo?
Ni nyingi kwa uchumi wetu, naona kama ni nyingi.
No. Ilitakiwa iwe 500,000.
Kwa maana hiyo 50,000 ni ndogo.
Sana kwa anayekuja kubarikiwa mbele za Mungu, kwa sababu ampelekee mwanadamu.
Ndio. Nafikiri mmesikia hilo, lakini pia kuna mafuta, naambiwa kuna mafuta, kuna vitambaa, kuna kalamu, kuna maji, vyote hivyo maji ambayo sisi tunanunua hapo dukani shilingi 500, yakishaingia pale yanakuwa bei yake inapanda kwa 100% na zaidi. Sasa kwani kuna tofauti kati ya peni hii na peni ile inayotolewa pale?
Sidhani kama umekuta peni kwangu.
Maji, mafuta.
Mwandishi nao unaasumu wewe maswali yako.
Kwa sababu ndivyo wanavyofanya hao wengine wote.
No, you are trying to you are creating your questions by assumptions.
Twende tu wewe kama unatoa maji au twende kama unatoa mafuta.
Kwa sababu sitaki niwajibie wengine.
Sawa.
Sawa, nataka nijibu yale ambayo mimi nayafanya. Sawa. Mimi pale nina maji ya ubavuni mwa Yesu, sio maji ya upako.
Ni maji ya ubavuni mwa Yesu.
Yes, wakati Yesu amechomwa mkuki ubavuni, ilitoka damu na maji. Na hiyo revelation duniani hutaipata. Huo ufunuo hautaupata duniani popote. Kwa sababu it took me the time to fast and pray mpaka Mungu akanifunulia hilo kitu. Hamna anayetumia maji ubavuni mwa Yesu. Ni Suguye peke yake hapa Tanzania. Lakini wengine maji ya upako, sijui maji ya baraka, sijui maji ya nini, something like that. Lakini hiyo Mungu aliniambia mimi wakati Yesu ni kitu ambacho hakitumiki. Yesu alipochoma mkuki ubavuni ilitoka maji na damu. Lakini Mungu akaniambia nobody is valuing that water side of Jesus. The water side of Jesus. Anasikia?
Ndio.
Kwa hiyo na Mungu aliponipa ile, it's work. It's work kabisa. Inafanya kwa nguvu sana kuliko maelezo. Testimony zipo kubwa. Shuhuda kubwa ya maji yale. Hiyo ninayo pale. Yale maji, nisikilize, siwezi kukupa bure hata kama uje umevaa sijui nguo ya aina gani.
Sawa.
You just write what you write. Sawa? Kwa nini nakwambia hivyo? Yale maji kuombea nimeombea bure. Lakini yale maji ni pure water kutoka kiwandani. La kwanza. Yale maji yapo kwenye contents maalum, ile chupa. Mimi sijaiokota ile chupa. Ile mirija ninayotumia East Africa hamna. Mimi naagiza kutoka Uturuki. Niliwaambia watu siku moja, if you want this water, njoo na bakuli yako Njoo na kifuu chako, mimi nitakumiminia ndani nyumbani. Lakini kama unataka kwenye content maalum, lazima uichangie hii content ili kesho ziagizwe zingine, wengine wapate. Unasikia vizuri? Na ndio maana pale kuna kile kisima ambacho nimekijenga, wanaingia watu mle bule kwenye kile kisima. Nobody is being told kwamba lipia hiki hiki na hiki na hiki. Wote wanaingia kwenye kisima kile bule. Yale maji yako pale nimeshaombea, watu wanaingia. Lakini ukizungumza kwenye ile content, nikikupa mimi ukondoka utoe chochote, maana ile vision imekufa, haitaendelea kesho. Kwa hiyo lazima uchangie ili mirija ile ipatikane tena. Zile chupa sawa kiwandani zitengenezwe tena. Kiwandani siwezi kumwambia muhindi kwamba ninakuombea Mungu atakubariki nipe hizo chupa bure. Huwezi kukuelewa.
Kwa hiyo yale maji tunayoyaona
Sio yale kama ya kwako.
sawa, tunayoyaona kwako sio kutoka Nigeria
No. No.
au kutoka wengine wanasema sijui Israeli, sijui Yerusalemu, sijui wengine Nigeria.
No. Kutoka hapa hapa kwenye ardhi, hapa hapa ardhi yako ya Bongo.
Kwa hiyo ni tofauti na wengine.
Tofauti. Hayatoki Nigeria, hayatoki wapi, yanatoka hapa.
Jamani, maswali ni mengi sana, lakini na muda wetu na wenyewe ni mfupi.
No, ask you, unipate tena mimi nikiondoka. Niulizeni kila aina.
Wanauliza maswali mengi na yapata mengi sana.
Ulizeni.
Kwa mfano kiwango cha sadaka. Kiwango cha sadaka kinaonekana ile hatuzungumzii sadaka ya kupata huduma.
Si nimekujibu lakini.
Sio ya huduma nyingine, sasa ile ya kawaida, ile sadaka ya kawaida, kuna fungu la 10, sadaka sijui zipo nyingi, na yenyewe nasikia siku hizi zina amount yake. Kwanza utakiwa kuleta zile zinazozagaa zagaa pale silver silver, zinatakiwa ni 10,000 10, 5 5, wa 5 5 leteni, wa 10 10 leteni, lakini chini ya 10, chini ya 5, wale wengine wale hawana maana. Ninyi mnatoza sadaka kwa vile viwango. Hiyo kwako ikoje? Inawezekana kwako hiyo hamna, lakini sisi tumeona wa 10,000 10 ndo wanakaa siti za mbele hapa karibu na madhabahu, wa 5,000 5 wanakaa siti za nyuma, wa shilingi 1,000 ndo kule nje huko kwenye maturubai. Kwako ikoje pale?
Haipo.
Wewe unatumia utaratibu upi sasa?
Utaratibu wa kibiblia. Aliye nacho analeta.
Alete. Kwa anaweza mimi Jumapili nikija sina hata.
Kama Mungu amekubariki kwa wiki nzima umepata shilingi 10,000, zaka yako shilingi 1,000. Kwenda kwenye bahasha yako na weka zaka yako mbele za Mungu.
Imeeleweka eh? Imeeleweka. Kwa hiyo sasa nakuwaje wewe unakuwa na uhakika gani kwamba mimi kwa wiki nimepata shilingi 10,000, kwa hiyo natakiwa nilete 10% 1000? Nikidanganya mimi?
Sihitaji kujua utakuwa unamdanganya Mungu aliyekuumba, kwa sababu ile zaka ni ya Mungu, sio ya kwangu.
Lakini kuna somo ambalo lina ninyi huwa lile somo ni sensitive sana
Mimi silijui.
linalohusiana na sadaka.
Silijui hilo.
Somo linalohusiana na utoaji ni muhimu sana kwenye makanisa haya. Yaani huwa lina
Soma kanisa haya, swala utoaji, nenda, unajua tatizo mmeharibiwa na viongozi wenu wa kidini kwa kuwalinda kwamba msiende kwa maprofeti. Lakini hakuna kanisa ambalo halitoi sadaka.
Ukweli.
Kila kanisa linatoa sadaka, kila kanisa lina michango. Na wengine wa kujiongeza, nenda Catholic. Catholic sadaka ziko nyingi tu. Tena mpaka wanajenga na shule. Wanajenga mpaka na hospitali. Na zile hospitali na shule zinasimamiwa na mapadri. Zinasimamiwa na masista. Nenda kwenye hospitali ya masista pale. Nenda kwenye ile shule, nani principal wake? Principal wake ni padri fulani. Sawa. Discipline master nani fulani, padri fulani. Why those priests wanasimamia zile? Kwa nini wasiwape washirika wakasimamia? They need money. Lakini kitu akifanya Prophet Suguye anatafuta hela. Mimi nikijenga shule, nikijenga hospitali, anatafuta hela. Lakini akifanya askofu wa Katoliki, padri wa Katoliki, it's right. This is not fair.
Kwa hiyo unaona mpango wa kuwa na huduma hizo.
No, sio na mpango. Mimi nimekuwa na shule kabla ya wito, na shule ya kwangu.
Sawa.
Kwa hiyo siko kwa ajili ya kutafuta hela, nilishakuwa nayo, Mungu ashanipaga.
Tunaona viongozi hawa maaskofu na manabii wananunua ndege, na wewe ni mmoja wa ambao umewahakikishia waumini wako kwamba muda sio mrefu na wewe utamiliki ndege. Sasa kuna uhusiano kati ya maaskofu, manabii na ndege? Hizi Ndege tunaona kila mtu anaagiza ndege ya kwake. Na wewe una mpango wa kuleta. Imefikia wapi?
Ubaya uko wapi?
Hakuna ubaya.
Kama Mungu amekubariki au amekupa maono kwamba atakupa ndege kwa ajili ya ufalme wake, hakuna kitu kibaya. Na kama naamini katika baraka na mafanikio, sidhani kama kuna kitu kibaya Prophet Suguye kumiliki ndege au kumiliki helikopta.
Yeah.
Ni kitu ambacho ni cha kawaida cha baraka. It's an history katika age ya kwangu namiliki ndege. Namshukuru Mungu.
It's true.
Kwa hiyo this is a vision. I'm talking vision which I have.
Basi sasa tu labda tu kwa mtu ambaye hapajui sehemu ambayo anaweza kupata kirahisi kwa ajili ya huduma. Unaweza kuelekeza mahali na namna unavyopatikana au namna gani mtu anaweza akakusubscribe kwenye mitandao hii ya kijamii, Instagram na nini, unaweza kueleza namna gani mtu anaweza akapata huduma kupitia, sababu dunia imekuwa teknolojia.
Kama kijiji.
Hebu waelekeze wajue namna ya kupata.
Ya kwanza unaweza ukanipata kupitia WRM TV ambayo inapatikana kwenye kingamuzi cha Star Times channel namba 119. Lakini mbali na Star Times, hiyo channel namba 119 unaweza kupata pia kwenye Azam TV kwenye ile platform B. Nafikiri ni channel kama ya 7 hivi kutoka pale juu kwenye ile platform B ya Azam TV. Lakini unaweza kutupata pia kwenye yale madishi ya free to air makubwa kwenye satellite. Kwa hiyo napatikana huko, lakini kwenye YouTube unaweza kupata kwenye YouTube kwenye kiandika Nicholaus Suguye, basi utanipata kwenye YouTube.
Suguye peke yake.
Hata ukiandika Suguye unanipata.
Okay.
Suguye.
Na ibada zinakuwa live lini na lini?
Ya ibada nimekwambia huwa zinakuwa Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Inaweza ikaenda mpaka hata usiku.
Kwa hiyo mtu akienda YouTube anaweza pia kupata muda huo huo.
No, kwenye ile kufanya zile streaming za live bado hatujafanya, tupo katika process ya kufanya hiyo.
Sawa. Mimi interview yangu imefikia hapo. Yale maswali mengine mengi tumuulize siku nyingine, kwa sababu kuna maswali mengi sana. Wanasema ulishawahi kuponya wagonjwa wa aina tofauti tofauti na wanaweza tukawapata wakatoa ushuhuda. Kwa mfano mtu ambaye umemponya kisukari, let's say, sikutaja ugonjwa mwingine, na mwingine ukamponya ugonjwa fulani, ugonjwa fulani, kama ambavyo ulimfufua yule mtoto. Je, watu hao na wenyewe wapo, na wewe huwa unajuaje kwamba alipokuja alikuja akiwa hivi, vipimo vilionyesha hivi, baada ya maombi amekuja akiwa amepona hivi?
Okay, ndio maana tunafanya zile procedure za registration. Kwamba mtu anapokuja kwanza atumpokee mtu kama hana vitu kutoka hospitalini. Na tunachukua vitu kutoka hospitali ambazo ni za government. Kama ni hizi za kawaida basi zile ambazo zinafahamika vizuri. Kwa hiyo vile vyeti tunapoletewa tunatoa copy, tunabaki nazo, tuna keep records. Kwa hiyo baada ya kuombewa ameponywa, tunamwambia akapime tena ule ugonjwa wake. Zina anatuletea vile vyeti ambavyo vina prove kwamba yeye ameponywa. Lakini pia existence ya mtu pale kanisani itakupa uhakika kwamba huyu mtu alikuja hivi kwa picha zake hizi hapa za nyuma, kwa rekodi yake ya nyuma unamwona afya yake ilivyokuwa na sasa yuko hivi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wapo,
Kuna issue fulani hapa huwa inaleta shida kwamba mtu pale kwa kanisani kwako unaruhusu watu kuwepo pale, yani watu wenye shida mbalimbali. Kuna wengine wanalala pale pale.
haturuhusu kulala watu pale.
Lakini ukienda pale throughout utakuta kuna watu wako pale.
Of course ni watendakazi, ni wale ambao wanakuja wengine kuja registration na wengine kwa ajili ya kuuliza taratibu. Kwa hiyo ni nyumbani mwa Mungu, lazima tunakuwepo kwa.
Basi ni tofauti na sehemu nyingine yoyote ambayo unakuta muda wote kuna watu wamekuwa
Ila tuna hostel kwa ajili ya wageni kutoka mikoani na nje ya nchi. Yeah.
tofauti na mengine ambao wanalaza pale pale eneo la ibadani.
Haturuhusu pale siku hizi. Walikuwa kwenda Birmingham na mlio kwenda jimbo la Georgia. Yeah.
Kwa hiyo kumtumikia Mungu kuna Sio kuna, usiseme kunalipa. Kunafungua milango, tunatumia lugha ya kufungua milango. Mungu anafungua milango yake. Na kama ndio.
Tuko duniani, kwa hiyo tunapofanya dhambi ndio njia ya kumkimbilia Mungu.
Basi tusimame jamani tupate maombi. Watu wote tunaweza, mwenye anayehitaji maombi tu asimame tumuombee. Hautadondoka kwa mapepo, wewe simama tu.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper. Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.